Mpendwa rafiki yangu, ninakusalimu katika jina la Kristo na matumaini ya kwamba umzima wa afya na unaendelea vizuri na jina la Bwana linaendelea kutukuzwa katika maisha yako. Katika siku ya leo tena, ikiwa ni siku nzuri ya tatu ya siku hizi 10 za maombi katika mfululizo mafundisho pamoja na maombi, ninamshukuru Mungu kwa kuendelea kutupatia nafasi hii nzuri ili ya kwamba tuendelee kumuomba Mungu kwa njia hii ya online ambayo kwa kweli Bwana ameweza kuifungua ili watu wake waweze kubarikiwa katika ulimwengu huu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa zawadi hii ambayo ameweza kutupatia, zawadi ya kuwa na maombi kwa njia ya online na kujifunza. Na mimi namshukuru Mungu kwa sababu nimetumia njia hii kwa muda mrefu na watu wengi wamekuwa wakibarikiwa. Na siku ya leo tena basi tutaenda kuweza kujifunza somo zuri. Kumbuka kwamba moto wa siku hizi 10 za maombi ni kutafuta uamsho. Na tumeanza na somo lilokuwa zuri, zawadi ya pekee ambayo Yesu Kristo ametupatia, lakini tukaona jinsi ya kuweza kuishikilia zawadi ama kuitunza zawadi siku ya jana. Na leo tutakuwa na somo zuri linalosema ya kwamba kujisalimisha. Ufunguo wa kuweza kujisalimisha ndilo somo la siku ya leo, na naamini ya kwamba Bwana ataweza kukubariki na ataweza kukusaidia ili ya kwamba sote tuweze kubarikiwa katika utukufu wa jina lake. Kama ambavyo nimesema, nimejitolea kwa hizi siku 10 kwa njia ya online wewe kuweza kukubariki na Bwana aweze kukubarikia zaidi. Basi tuweze kuomba na tuweze kuanza kwa njia ya nyimbo. Baba, nakushukuru katika jioni ya leo, asante kuweza kutupa nafasi hii tena nzuri ili ya kwamba Bwana tuweze kuendelea kujifunza maneno yako matakatifu ambayo kanisa letu hili ulimwenguni lipitia viongozi wetu wa sehemu hii ya uamsho na matengenezo wametuandalia siku hizi 10 za maombi ili Bwana tuanze mwaka huu vizuri tena na wewe. Naomba tunapoendelea na masomo haya ulimwenguni kote kwa mida tofauti tofauti, uweze kuwabariki watu wako na ubariki na viongozi wetu na ubariki na kazi yako ulimwenguni kote na taasisi zote za kanisa uzibariki, lakini ubariki na viongozi wa serikali katika ulimwengu huu uweze kuwasaidia. Bwana, jioni ya leo nahitaji Roho yako Mtakatifu ili niweze kuendelea na somo hili tena, ni zito, lakini naomba Bwana unisaidie na kumsaidia mpendwa rafiki yangu katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina. Basi tutaanza na wimbo mzuri ambao unatuelekeza. Ziko nyimbo tatu, lakini nimechagua wimbo huu ambao nilijaribu kuangalia original ya mwandishi wa wimbo huu, ni anaitwa, jina ni gumu, Judith van Deventer, ambaye Judson van Deventer ambaye alikuwa ni mwalimu wa sanaa kule Michigan nchini Marekani, na yeye aliandika wimbo huu, aliandika nyimbo nyingi karibu 60, na mojawapo ni huu wa I Surrender All, yani yote namtolea Yesu. Na sababu hasa ya kuandika wimbo huu, yeye alipata shida kidogo. Kwanza alikuwa yeye alikuwa ni mwalimu, lakini pia alikuwa ni mlei, na kwa hivyo katika kugawanya muda wake, kwamba alipenda kazi ya Mungu, amtumikie Mungu kwa njia ya uimbaji, lakini pia alipenda na kazi yake pia alipenda kuifanya vizuri. Kwa hiyo katika kustruggle kufanya maamuzi sasa ni wapi atoe muda mwingi zaidi ili aweze kufanikisha. Basi siku moja akiwa na mwinjilisti mmoja maarufu alikuwa anaitwa George, nyumbani kwao hiyo, akaandika akasema ya kwamba Nimeamua kwa kweli, kwanza aliuandika huu wimbo, lakini akasema sasa nimeamua kuwa full time kuweza kumtumikia Kristo. Kwa hiyo aliandika wimbo huu akifanya maamuzi magumu ya sasa kuamua kuwa mwimbaji tu akimtumikia Mungu mtakatifu wa Israeli. Kwa hiyo wimbo huu ni mzuri, unaendana na somo la leo, kujisalimisha, kusalenda. Nitaeleza vizuri maana ya salenda, na tuweze kuuimba tukikaribisha Roho wa Mungu katika maisha yetu. Yote namtolea Yesu, moyo wangu ni wake, ninavutwa na upendo, kwa hivyo najitoa. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Upendo wako ushinda, Yesu natoa. Yote namtolea Yesu, na inamia pake. Nimeacha na anasa, kwako Yesu nipoke. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Upendo wako ushinda, Yesu natoa. Yote namtolea Yesu, nifanze niwe wako. Nipe roho yako Bwana, anilinde daima. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Upendo wako ushinda, Yesu natoa. Yote namtolea Yesu, nami naona sasa furaha ya ukombozi, na sifu jina lake. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Upendo wake ushinda, yote natoa. Kwa hiyo yote tunatoa kwa Yesu, tunampa Yesu, upendo wake ushinda. Yesu unatoa kila kitu. Ni wimbo mzuri huyu mwandishi aliuandika akimaanisha ni nini haswa ambacho anaimba. Yeye alikuwa ni mwalimu wa sanaa, lakini alimpenda Mungu na alipenda kuimba, lakini baadaye, baada ya kugundua ya kwamba Anahitaji kumtumikia Mungu sio part time bali full time, atoe muda wake, atoe mali zake, atoe kila kitu kwa ajili ya kumtumikia Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na hili kwangu mimi naliona ni jambo la msingi na la muhimu sana katika maisha yetu kama Wakristo. Kama Wakristo tunahitaji kujitoa kwa maana ya kujisalimisha, kwa kizungu wanaita surrender ama submissive. Maana yake ni kuwa under someone power, yani kuna mtu, yani unajitoa kwa mtu ambaye yuko juu yako. Sasa hii unaweza kuitafsiri mara mbili kwa namna hii. Somo la leo linasema ufunguo ni kujisalimisha, ni ufunguo ni kujisalimisha. Kuna namna hii. Kuna mtu ambaye unaweza kujitoa kwake, kujisalimisha kwake, lakini ukawa na hofu, ukajitoa kwake, lakini ukaishi kwa hofu, ukaishi kwa mashaka, ukaishi kutokuwa na furaha, kutokuwa na amani, ukaishi kuto hata kumpenda yule mtu ambaye umekuwa submissive kwake. Na hii huwa inatokea mara nyingi hata kwenye ndoa, hata kwenye mahusiano, hata kwenye vita, inatokea katika uongozi. Mtu aliye chini anaweza kujitoa kwa mtu, kwa kiongozi, kuwa surrender ama kuwa submissive kwa hofu, kwa mashaka, na huku anajisikia hatia kwa yale ambayo anayatenda katika maisha yake. Kwa hiyo hana amani, hafurahii vile ambavyo anafanya. So kuna hiyo tafsiri ya kwanza, unaweza ukawa hivyo lakini ukawa bado ni mtumwa kwa yule ambaye unajitoa kwake, ambaye unajisurrender kwake, ambaye unakuwa submissive kwake. Nimetoa mfano, inaweza ikawa katika ndoa, wewe umejitoa kwa mke wako ama kwa mme wako, lakini huna amani, huna furaha. Huna amani, hauna furaha. Unaweza ikawa kwenye leadership, wewe ulio chini ukawa surrender kwa aliye juu yako, lakini huna amani, ufurahii. Kwa tafsiri hizo nyingine, kwenye mahusiano vijana, unaweza ukawa uko kwenye mahusiano umejitoa, lakini you are not, hauko furaha, hauko na furaha, hauko na amani, hauna upendo wa kweli katika kile ambacho unajitoa. Kumbuka tunautafuta uamsho wa kweli, na tumeona tulipewa zawadi ya Roho Mtakatifu, na tukaona tena jana tulijifunza sana, nadhani kitabu cha Waefeso sura ya 3 kuanzia mstari ule wa 14 mpaka mstari wa 21. Tumejifunza sana jana jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anafanya kazi katika utu wetu wa ndani ule kabisa, na tukaona tulipewa Roho Mtakatifu. Unapokuwa na Roho Mtakatifu kama karama hii, kuna tunda la Roho Mtakatifu unalipata katika Wagalatia sura ya 5 aya 22. Tunda la Roho Mtakatifu la kwanza yako 9 ni upendo, na upendo huu tumeuona sio wa kutafuta faida yako wewe mwenyewe. Upendo huu ni ule ambao wa kujitoa nafsi kwa ajili ya watu wengine, na huu upendo unapatikana tu kwa kujisalimisha kwa Kristo, yani kwa kuwa na tunda hili la Roho Mtakatifu. Sasa kulingana na somo la leo, tutakapoendelea kujifunza kwamba unaposurrender maisha yako kwa Kristo, maana yake ni nini? Haupaswi kuwa na hatia, haupaswi kuishi tena kama maana yake kama sisi ni wadhambi, so tunajisubmit kwa Kristo, tunasurrender kila kitu tulicho nacho kwa Kristo. Hatupaswi kuishi na hofu, kuishi kwa hatia, hatupaswi kuishi kwa mashaka. Unapokuwa ndani ya Yesu, kama umejitoa alafu bado unaishi kwa hofu na mashaka na kuendelea kuwa na mwenye hatia kwa ambayo ulishayatubia, then bado hauja surrender sawa sawa, hauja Jiweka sawasawa kwa Kristo. Kwa hiyo maana yake ni nini hapa? Unapojisalimisha kwa Kristo, hata ile roho ya ile tunda la Roho Mtakatifu la upendo, amani, furaha, haya matunda 9, uvumilivu, unyenyekevu, vitakuwa pamoja na wewe. Hautokuwa ni mtu mwenye huzuni. Yaani utafurahia kuwa na Yesu kwa sababu utafurahia uongozi wa Kristo kupitia njia ya Roho Mtakatifu ambaye ndiyo msaidizi wetu. Tuende kwenye key text yetu, fungu letu kuu la siku ya leo, Warumi sura ya 12 aya kwanza. Hilo ndilo fungu letu kuu. Kumbuka tunautafuta uamsho, lakini leo tumeambiwa ufunguo ni kujisalimisha kwa Kristo. The key is to surrender to Christ. Yaani ufunguo ni kujisalimisha. Tunajisalimishaje? Tutajifunza leo katika somo hili la leo. Ufunguo ni kujisalimisha. Warumi sura ya 12 na aya ya kwanza inasema ya kwamba basi ndugu zangu na wasii kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu, your body, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Anasema kabisa hapa, basi ndugu zangu na wasii kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Hiyo ndio key text yetu. Nisiende fungu la pili. Hilo ndio fungu letu ambalo leo tumepewa, ndio fungu kiongozi. Kwanza tuangalie historia ya huyu mtu ambaye anaandika sura, ama kitabu hiki cha Warumi. Huyu ni Paulo. Anawaandikia kina nani? Anawaandikia Wakristo kati kule Rumi, unaweza sema Roman, kule Rumi. Wakristo hawa Wayahudi na wa mataifa ambao walikuwa wakisali kwa pamoja, lakini kila mtu alikuwa anaamini vile anavyoamini. Hawa Wakristo, kwa mfano Wayahudi wao hawakutaka, walikuwa wakiendelea na zile tamaduni zao zile za kutumia sheria za mwili, sheria za mwili ili kuweza kupata wokovu, kwa mfano kutairiwa. Na Paulo anaeleza kwenye hichi kitabu cha Warumi jinsi ambavyo tunaupata wokovu kwa njia tu ya kumwamini Yesu Kristo, kuiamini haki yake ambayo ametupatia zawadi hii ya wokovu, na kuipokea neema yake bure ambayo imetolewa kwa kila anayeamini. Kwa hiyo kulikuwa na kundi hapa la Wayahudi na kundi la wa mataifa. Wayahudi wanaamini katika sheria za Abraham. Kwa hiyo wanawaambia wa mataifa wakitaka kuwa Wakristo kamili, basi wafuate tamaduni zile za Kiyahudi ambazo zingine Kristo alishazisacrifice, alishaziondoa pale aliposulubiwa. Kulikuwa tena hakuna kutoa makafara, hakuna haja ya kutailiwa tena. Wokovu ni bure, for free, you don't need to, hauhitaji kulipa chochote ili kupata wokovu. Lakini hii haikumaanisha kwamba tunaweza kuvunja kwa mfano zile amri 10 ambazo ikiwemo na Sabato takatifu, ingawa pia kwa zenyewe sisi wenyewe hatuwezi kuzitunza. Kwa hiyo tunamhitaji Roho Mtakatifu. Tunahitaji Roho Mtakatifu aweze kutusaidia ili tuweze kuzitunza hizi amri 10 ikiwemo na Sabato. Tunahitaji Kristo awe ndani yetu. Kwa hiyo basi Paulo alikuwa ana address, anawaeleza hawa Wakristo Wayahudi na Wakristo wa mataifa, akiwaeleza maana ya wokovu, kiini cha wokovu. Kwa hiyo Paulo mwenyewe Ambaye unaweza nilisoma, niliwaambia siku moja hapa kwenye kitabu cha, nataka nikueleze kwanza kuhusu Paulo alafu tutaelewa hili fungu vizuri. Kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza, tusome Wagalatia sura ya kwanza na mstari wa 13. Tumuone huyu Paulo anavyojieleza. Hizi sura zinafanana na zina ujumbe mmoja. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 13. Maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba naliliudhi kanisa la Mungu kupita kiasi, nikalihalifu, nami naliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi waliohirimu zangu katika kabila yangu, nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zangu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hapo unaona Paulo anajieleza yeye kama nani. Lakini ukienda kwenye Wafilipi sura ya 3, so Wafilipi sura ya 3 pia anajielezea yeye mwenyewe Paulo kama nani. Wafilipi sura ya 3 nitaanza ya 4 mpaka 6. Anasema walakini mimi ningeweza kuutumainia mwili, mtu yoyote akijiona kuwa anayo sababu ya kuutumainia mwili, mimi zaidi nalitahiriwa siku ya 8, ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila ya Benyamini, Mwebrania wa Waebrania, kwa habari ya kuishika Torati ni Farisayo, kwa habari ya juhudi mwenye kuliudhi kanisa, kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria sikuwa na hatia. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unamuona, utaendelea kusoma zaidi. Anajieleza Paulo yeye ni nani na nini ambacho Mungu amefanya. Unaona historia yake sura ya 9 hata sura ya 7, jinsi alivyoshiriki kulitesa kanisa. Kama elimu alikuwa nayo kubwa tu ya Kiyahudi nzuri sana, alizifahamu sheria zote mpaka za kimataifa alizielewa. Kama kutairiwa alitairiwa, kama kulitesa kanisa alitesa, akiwemo hata kushiriki mauaji ya Stefano. Alifanya kila aina yani alikuwa ni kama kuongozwa na mwili, alikuwa akiongozwa na mwili. Wagalatia 5 mstari wa 16 mpaka mstari wa 21. Kama kuongozwa na mwili, aliongozwa na mwili sana. Maisha yake hayakuwa maisha mazuri, hayakuwa ya kumpendeza Mungu, lakini baadaye alipokutana na nguvu ya Kristo alijisalimisha. Ndio maana pia kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 15 anasema, Wakorintho wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 3 mpaka wa 8 anasema hivi maneno haya, anasema kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama ninavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanavyo maandiko, na ya kuwa alimtokea Kefa, tena na wale thenashara. Baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja, katika hao wengi wanaishi hata sasa, ila baadhi yao wamelala. Baadaye akamtokea Yakobo, tena na mitume wote, na mwisho wa wote alinitokea mimi, kama ni mtu aliyezaliwa si kwa wakati wake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona hii background, sababu haswa ana Paulo mwenyewe maisha yake yalikuwa ni sio maisha ya mtu wa kawaida. Leo tunaweza kusema Paulo alikuwa ni gaidi. Paulo alikuwa ni mtesaji wa kanisa. Paulo alilitesa kanisa. Paulo alitumia dini kuua Wakristo, kutesa Wakristo ili kupata wokovu. Paulo alifanya maasi mengi, mengine pengine ya kuandikwa, lakini Paulo alipokutana na Yesu maisha yake yalibadilika. Ndio maana anasema sasa nimekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, mimi nimekuwa kiumbe kipya. You see the power, ile nguvu ya wokovu, nguvu ya damu ya Yesu, nguvu ya haki kwa imani, nguvu ya neema ile ambayo imetolewa kwa watu wote. Tito sura ile ya nadhani sura ya pili na mstari wa 11 12, Hii neema imetolewa kwa watu wote, na unamuona Paulo na yeye sasa ndipo alipoandika kitabu kwa Warumi, anawaeleza maana ameshaonja, ameonja wokovu, ameuelewa wokovu maana yake ni nini, amemuelewa Kristo ni nini. Kristo amebadilisha maisha yake. Ingawa shetani wakati fulani alikuwa akijaribu kumkumbushia, lakini alikuwa wakati wote akijisalimisha, akisalenda maisha yake kwa Kristo na akiruhusu Roho Mtakatifu atawale ego zote zilizokuwa zikimtawala katika maisha yake. Kwa hivyo basi anawaambia Wakristo wao Wayahudi, hawa wa mataifa, anawaambia Warumi 12, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Kwa hiyo yeye mwenyewe pia Paulo alitoa mwili wake kuwa dhabihu iliyo hai. Maana yake ni nini kutoa dhabihu iliyo hai? Ya kwamba sisi tujiweke mikononi mwa Kristo. Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Miili yenu sasa isiongozwe na matendo ya mwili, isiongozwe na hizi ego, nitumie neno ego, viburi, elimu, isiongozwe na mafundisho ya kibinadamu, isiongozwe na tamaduni zetu. Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, kwa maana ya kwamba tujisalenda kwa Kristo. Tunapojisalenda kwa Kristo, hata ule utu wa ndani tulioona jana kwamba Roho wa Mungu, nadhani Waefeso 3 na mstari ule wa 16 17, kwamba Roho wa Mungu anafanya kazi ndani ya ule utu wetu wa ndani, anafanya kazi, anasafisha ule utu wa asili, our natural body. Na the general idea hapa ni tabia, kwamba tunapojisalimisha tabia zetu zinabadilika, zile za mwili tunaziacha, sasa tunaalika tabia ya Kristo katika maisha yetu, dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu. Mambo matatu: dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, sio kujipendezesha sisi wenyewe, sio kujifurahisha sisi wenyewe kama vile walivyo wanasiasa ama watu wengine maarufu. Akifanya jambo anataka kujipendezesha yeye mwenyewe, anataka kuchukulia utukufu. Akihubiri anataka kujichukulia utukufu. Anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu. Ye Paulo alisha experience, alishapata uzoefu, alishapitia uzoefu. Kwa hiyo aliyatoa maisha yake, aliyaweka maisha yake kwa Kristo, na unaona matokeo ya kuyaweka maisha yake kwa Kristo. Mwili wake alitoa kila kitu, yale mambo ya mwili, uuaji, kutesa kanisa, sijui zile elimu alizokuwa nazo, mambo yote yale, sijui vyote aliachana na alivitupilia kwa Kristo, na Kristo alimtengeneza, akaitengeneza. Unajua the point idea ambayo mimi nadhani tunaweza kuiangalia, kujisalimisha, ufunguo ni kujisalimisha. Point hapa, general idea ni kutengeneza tabia zetu zifanane na Kristo, na tuna sehemu ya kufanya hivi. Ndio maana anasema salenda, ufunguo ni kujisalimisha. Tuna sehemu. Sehemu yetu ni kufanya maamuzi ya kumchagua Kristo. Sehemu yetu ni kufanya maamuzi ya kuruhusu Roho Mtakatifu atawale maisha yetu. Sehemu yetu ni kuruhusu tu kutoa, ni kufanya maamuzi. Na tunapofanya maamuzi, maana yake tunaruhusu Roho wa Mungu atutawale, kwa sababu Mungu ameweka ndani yako kitu kinachoitwa uchaguzi, akulazimishi. Kwa hiyo sehemu yako wewe, Roho wa Mungu wa Galatia 5:16 anazungumza naye, mwili na roho vinavutana. Anasema kuna wakati unataka kufanya mwili, kuna wakati unataka kufanya roho, vinavutana. Kuna wakati unataka kusoma Biblia, kuna wakati unataka kuimba, kuna wakati unataka kuomba, lakini unasema kuna kitu kingine kinakuja, kinakujia katikati ya pale unapotaka kusoma Biblia, unapotaka kusoma kuomba, unapotaka kufanya mambo ya kiroho. Kuna wakati ambapo unataka kuwa mtoaji mzuri wa zaka na sadaka, lakini unapopata mamilioni pale, shetani anakushawishi, anasema oh, hiyo zaka na sadaka subiri kwanza, analeta matatizo. You see, that is what sasa Unawezaje kujisalimisha katika mazingira kama haya? Kujisalimisha kwa Kristo. Una sehemu yako ni kuchagua, na unapofanya uchaguzi maana yake unaruhusu Roho Mtakatifu, zawadi ile ambayo ametupatia, aweze kuyatawala maisha yetu. Ndipo tunaweza kuitoa miili yetu kwa dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu. Na Biblia inasema hiyo ndio ibada yenu yenye maana. Naweza kuongeza pengine tunaweza kujifunza tena uko mbele katika kitabu cha Wakolosai, I think yes, kitabu cha Wakolosai ambacho ni fungu zuri, Wakolosai sura ya 3 aya ya 2. Mwandishi ni mmoja, ni Paulo. Anasema Wakolosai sura ya 3 aya ya 2, yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Na ukienda hiyo hiyo, ingawa hatukuambiwa kusoma leo, lakini naweza nikasema tuisome Warumi hiyo hiyo sura ya 12 na mstari ule wa pili inaendana hiyo Wakolosai aya ya pili inasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Mpendwa rafiki yangu, nilikwambia sasa unapojisalimisha kwa Kristo, maana ya kujisalimisha nilikwambia mwanzo, unaweza kujisalimisha kwa mme wako ama kwa mke wako, kwa mchumba wako, kwa girlfriend wako, unaweza kujisalimisha kwa kiongozi wako, lakini ukaendelea kuwa ni mtumwa wa kifikra, ukaendelea kuishi kwa hofu, ukaendelea kuishi kwa mashaka, ukawa hauna amani na umejisalimisha lakini hauna upendo. Yeye hakupendi wala wewe haumpendi. Unaishi kwa hatia. You see? Kwa mfano unaweza kuna dini nyingine ambazo zinasema ili upate msamaha wa dhambi basi uchukue ulipe kitu fulani, utoe pesa ama ufanye kitu fulani ama ujikate ili uweze kulipia msamaha. But that one haijachange moyo wako. Hapa Paulo anatuelekeza kusalenda, tusiishi kwa hatia, tusiishi kwa hofu tena, tusiishi kwa mashaka tena, tuwe na upendo wa kweli, tuwe na amani ya kweli, tuwe na furaha ya kweli, tuwe wanyenyekevu na uvumilivu wa kweli, tuwe na kiasi cha kweli, sasa na matunda 9 ya Roho Mtakatifu, Galatia 5 aya 22. Maana yake sasa tunapojisalimisha kwa Kristo, you see, Kristo mwenyewe anatupenda. Ndio maana tunaambiwa kutafuta uamsho. Ile Yeremia 29 nadhani mstari ule, yes, 29 13 ndio fungu letu kuu, kwamba tujisalimishe, tunapotafuta uso wake Bwana ataonekana kwetu. Maana yake huu ni upendo, Mungu anatuita. Mathayo 11:28 anasema, njooni kwangu ninyi msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mjifunze kwangu, maana nira yangu ni nyepesi. Kwa maana ya kwamba tunapomfuata huyu Yesu, unaona, tunapojisalimisha kwa Kristo, maana huyu Kristo yeye sio dikteta. You see, sio dikteta, sio yule mtawala anayetawala watumwa. Watumwa wanajisalimisha kwa bwana wao, lakini hawana furaha, hawana amani, wakati wote wanaweza kuangamizwa. You see? Na unapotumia nguvu zako mwenyewe ili kushinda dhambi, ili kubadilisha tabia, you see, unaishi kwa hatia na matokeo yake unakufa. Ndio maana Warumi Paulo akamwambia mshahara wa dhambi ni mauti, kwa sababu ukitumia nguvu zako wewe mwenyewe hauwezi jiudai, utaishi maisha yako ya hatia siku zote. Kuna watu ambao wanatumia nguvu wakati Yesu tayari alishakufa pale msalabani kwa ajili yetu. Ndio maana sasa tunapojisalimisha kwa Kristo hatuwezi tena kuishi maisha ya utumwa wa dhambi. Kila siku Kristo anatupa uhakikisho, maana ndio maana tumeelekezwa tuwe tunaomba, tunaomba, tunadumu katika maombi. Tulipoanza somo la kwanza, tudumu katika maombi ili Roho Mtakatifu aendelee kujaa katika maisha yetu, maana hilo ndilo hitaji letu. Tunapojawa na Roho Mtakatifu, elimu zetu, Umaarufu wetu na kila kitu kile ambacho tunacho katika maisha yetu kinaondoka. Yaani kila kitu ambacho kina nitumie neno ego, inaondoka, zile ego zote katika ndoa, katika mahusiano ya kindoa, ya kiuchumba, ya kiurafiki ya kawaida, katika leadership, katika uongozi, katika utawala na kila mahali, zile ego zote, zile tabia za mwilini zote zinaondoka. Tunaanza kufurahia wokovu. Ndio maana anasema hiyo ndio ibada yenu yenye maana, ndio ibada yenye maana. You see, kumbe tunaposalenda maisha yetu kwa Kristo ni ibada, ni ibada. Manake mwili wangu huu wote, the whole body, nimempa Yesu. My mind, my thought, zote hizi thought, ameshatawala ufahamu wangu, nimempa Yesu. Ndio akili. Maisha yangu ya kiroho yote Yesu anayeongoza. Ninaposoma neno la Mungu, Yesu ananiongoza kulisoma neno la Mungu, si kwa kudefend my religions kama walivyokuwa Wayahudi wenyewe wanadefend, bwana tuue, kuua pangine ni sahihi, kufanya hivi, kutairiwa ni sahihi. That is what they used to believe. Kwa hiyo anaposoma neno la Mungu unaelewa. Na Paulo alikuwa hivyo before, aliona kuua ili kupata wokovu ni sawa tu, sawa sana na dini zingine ambazo unaweza kuua. Anasema naua ili nipate wokovu, nipate sada, nipate sawabu na vitu vingine. No, you cannot kill your fellow human being alafu useme kwamba utapata wokovu. Kwa hiyo unaposoma neno la Mungu hili unaacha roho ya Mungu akuongoze. Unaposoma Biblia unaacha roho ya Mungu akuongoze, unaacha mapenzi ya Mungu yatimizwe. Unapoandaa ubiri na unaenda kuhubiri, wewe mhubiri, unaondoa mambo yako yote, unaacha roho ya Mungu akuongoze. Unapokuwa kwenye familia yako sasa, unaacha roho ya Mungu aongoze familia yako. Wewe ni mke, wewe ni mme. Unapokuwa pia kwenye mahusiano, mnaacha roho ya Mungu asaidie. Hata mkiachana, mnaachana kwa njia nzuri, hata yani mnaachana kwa njia ya afya. Hata mkikutana, mnasalimiana, mnaongea kwa pamoja. Wewe ukiwa ni mchungaji, una elimu yako ya theolojia nzuri, kama alivyokuwa Paulo alikuwa na elimu ya theolojia, maana theolojia ni elimu ya Mungu. Alikuwa na elimu nzuri ya theolojia ya Kiyahudi tangu utoto mpaka ukubwa, lakini ile elimu aliisalimisha kwa Kristo, aliisalenda kwa Kristo, tabia za utu wa ndani alisalenda zote kwa Kristo. Kwa hivyo akamwacha Kristo. Maana ndio maana anasema kwenye Wafilipi ile sura ya 3:4 mpaka 6 na 8 kule, anasema kama kuna mtu ambaye angepaswa kujisifu basi Paulo angejisifu kuliko watu wote, lakini akasalenda yote. Kwa hiyo unaona kama unataka sasa kumtumikia Mungu full time, kama tunaona yule mwimbaji wa wimbo aliyoimba wimbo huu wa I Surrender All to Jesus, Judson Van Deventer, yeye alikuwa mwalimu, alikuwa nusu anamtumikia Mungu, lakini muda mwingine mwingi anatumia kwa mambo yake. Baadaye akaamua kusalenda, ndio sababu ya kuimba wimbo. Unaona mambo kama haya. Kuna Spafford yule aliimba wimbo tunasema ule wimbo wa When Peace Like a River, nionapo amani kama shwari, nionapo amani kama shwari, au nionapo shida kwa hali zote na kadhalika. Huu wimbo ni mzuri na upenda sana. Historia huyu alifiwa na mtoto wake wa kiume, alifiwa na binti zake wanne alipowasafirisha kuelekea kule Uingereza kwenye mkutano mkubwa wa rafiki yake Don Moore. Alipoteza biashara zake. Yeye alikuwa ni mwanasheria na biashara yake. Wakati anaenda alipotumiwa barua na mke wake, mke wake ndio peke yake aliokoka, anatumiwa barua, watoto wamefariki, ni mimi ndio nimebaki. Akiwa njiani Atlantic Ocean, anapita eneo ambalo watoto wake walifariki, akaanza kuimba wimbo. Rafiki yangu huyu, hao watu waliweka maisha yao kwa Kristo, wakaamua kumtumikia Mungu, kumtumikia Mungu, kumtumikia Mungu maisha yao full time. Kwa mfano wewe Umekuwa utoi zaka na sadaka, eh? You see, umekuwa yani, mimi I don't understand. Kuna Mkristo mpaka leo anakaa anauliza mchungaji tena amekaa hivi, mchungaji, nitoe na sadaka ya pili? Wewe haupasi kuuliza kutoa sadaka ya pili, kwa sababu unaona in fact Mungu anachokupa ni kikubwa kuliko wewe unachompa. Toa tu zaka kama ni 10%, toa na sadaka. Tena sadaka inapaswa uitoe zaidi ya zaka, itoe kwa moyo ule wa furaha kabisa, na utaona Mungu hata kupungukia katika maisha yako. Mimi na tabia hata hela wakati nikiwa mwanafunzi, labda hiyo hela uitume direct kwenye account, lakini ile pesa nikipata mimi mkononi naitolea zaka na sadaka. Na sijaona Mungu katika maisha yangu ya wanafunzi wa theolojia Mungu akinipungukia, maana nimesoma elimu ya university nikiwa Mkristo. Kwa hiyo sijaona Mungu akinipungukia, kwa sababu hata mpaka leo nikipata hela ninatoa zaka na sadaka. Ninajua kama mfanyakazi zaka yangu huwa inakatwa moja kwa moja kwa, lakini ile za sadaka yangu lazima niitoe kwa Bwana, kwa sababu na sioni shida yoyote, kwa sababu naona Mungu akinibariki. Na hata kama nimekosa kuitoa sabato hii, sijisikii mwenye hatia, kwa sababu najua nitaitoa na ninakuwa na furaha. Huu ndio Ukristo. You surrender everything to Christ. Ulikuwa ni mwenye hasira. Mimi nina hasira kiasili, mimi nina hasira, na hii nimerithi katika ukoo wetu. Hata pia ni muongeaji sana. Huwa kwa kweli huwa sikai na jambo moyoni, na hii ndio tabia ya kule nilikotoka nyumbani kwetu. Lakini siku zote namuomba Mungu anisaidie ili nipunguze hasira, alafu nipunguze kuongea. Yaani hata kuna jambo linaniudhi, ninamuomba Mungu anisaidie nikae nalo moyoni ili angalau kujiepusha na matatizo. Ingawa wakati fulani ni ngumu sana. Kwa hiyo kuna watu ambao wananielewa, kwa hiyo wanajua tu huyu ndivyo alivyo hivi. Kwa hiyo lakini kila siku namuomba Mungu anisaidie, na namshukuru Mungu kidogo nimepata mabadiliko, kwa sababu mwili na roho vinavutana. Tunahitaji Roho Mtakatifu aweze kutusaidia. Ndio maana tunapaswa kujitoa kikamilifu, total surrender, total surrender. Warumi tumeambiwa kabisa kwamba we have to give it, yani tunatakiwa tuyatoe maisha yetu kwa ukamilifu, sio nusunusu, tusitoe nusunusu. Tusome Warumi sura ya 6 na mstari wa 13 kabla sijasoma kisa fulani hivi. Warumi sura ya 6 aya 13 inasema, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha na dhuluma kwa dhambi. Viungo vyenu kuwa silaha na dhuluma kwa dhambi, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha na dhuluma kwa dhambi. Ulikuwa mwizi, eh? Paulo alikuwa ni muuaji, eh? Lakini hakuendelea kufanya ule uovu. You see, akaachana na uovu. Wako watu ambao nitoe mifano tu kwenye Biblia. Daudi alikuwa na shida uzinifu, lakini Bwana alimpatia ushindi. Haya, tunaona Mariam Magdalena alikuwa na shida, lakini Bwana alimbadilisha. Tunaona yule mwanamke Msamaria, Bwana alimbadilisha. Kina Peter wenyewe walikuwa na shida nyingi za kitabia, lakini Bwana alichange tabia zao na kuendelea na uovu. Unaweza ukawa ni unapenda uasherati, unaweza ukawa unapenda uzinifu. Wengine wanasema unatoka mpango wa kando, una nyumba ndogo, we kijana unapenda kufanya uasherati. Unaweza ukawa ni mwizi wa zaka na sadaka ya Mungu. Unaweza ukawa wewe ni unapenda ibada ya sanamu, unapenda uchawi. Uko kwa Yesu kidogo, uko tena na kwa shetani. Yaani mambo yako yakiwa mazito unakimbilia, unasema kwa babu na bibi, unaenda kwa wachawi kule, na huko kanisani umefunga mairizi huko, umefunga mavitu huko. Yesu anasema no, usiendelee, tusiendelee, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Manake nini?
Tuzike matendo ya mwili, matendo yote yale ya mwili. Kumbuka hapa idea ni kutengeneza tabia zetu na Kristo, kutafuta uamsho, kutengeneza tabia zetu. Na tabia zetu hazipaswi kufanana na za shetani, zinapaswa kufanana na za Yesu peke yake. Mwenendo wa Kikristo, Wagalatia 5 aya 22 na 23, mwenendo wa Kikristo. The general idea here ni kutengeneza tabia, kuyatengeneza mambo yetu. Mpendwa, ngoja nikwambie, kama hatutoruhusu Roho Mtakatifu atengeneze tabia zetu. Mmoja alisema ya kwamba mbingu tutaisikia kwa redio na TV na social media. Ni lazima tuyatengeneze mambo yetu. Mahusiano yetu lazima yawe mazuri, mahusiano yetu na jamii yawe mazuri, mahusiano yetu na majirani, mahusiano yetu na viongozi wenzetu, si viongozi kwa viongozi, na wale tulio chini yetu, lazima yawe mazuri. Mahusiano yako katika ndoa, mme, baba na mama, lazima mtengeneze mambo yenu. Vijana mlio katika mahusiano, hata mnapoachana, hasa Wakristo, msiachane kwa njia mbaya. Unhealthy relationship, don't do that. If you block, kama unaachana, pataneni vizuri. Hata mkikutana kanisani, mnaishi kama dada na kaka katika Kristo, sio katika uadui. Kuachana kupo, kila mtu anaelewa, lakini msiachane kwa njia mbaya ambayo itafanya mwenzako akuchukie, hata akikuona anakukimbia, na hata mkiwa kanisani hamsalimiani. Hayo sio mahusiano ya Kikristo. Surrender yourself to Christ, zile tabia mbaya. Haya, mkiwa katika mahusiano ya kirafiki, fanya mambo mazuri pale kanisani. Kuna mmoja alisema, unawezaje kuomba msamaha alafu tena unamchukia mtu? Unawezaje kuomba Mungu alafu unamchukia? Eh? No, huwezi kuomba katika upendo alafu unaishi katika chuki. Ndio somo la jana. Tunahitaji hii karama, tunda hili la roho ya upendo litawale katika maisha yetu ili tuwe na ibada yenye maana. Itoeni miili yenu kuwa dhabihu. Mambo ya mwili, ule utu wa kale, utu wa ndani, kama vile tulivyoambiwa jana kwenye Efeso sura ile ya 3 mstari wa 16 pale nadhani 17, 19, 21, ule utu wa ndani utoke, tunapaswa kuutoa. Yaani Yesu anapaswa achukue, atake control, atake charge of our life. Wagalatia 5 mstari wa 16. Roho Mtakatifu anahitaji achukue nafasi katika maisha yetu. Hata tunapoamua kumtumikia Mungu, tusimtumikie Mungu half half. Kuna kisa kimoja hapa ambacho ningependa tuweze kukipata hapa, alafu nitasoma quotation mbili then nitamaliza. Kuna kijana mmoja ambaye alimuona rafiki yake mchungaji, yeye alikuwa na miaka 36 na alikuwa anafanya mambo ya nadhani mambo ya kibiashara kadhalika, na aliona mchungaji, alipoangalia maisha ya mchungaji miaka 41 mchungaji akafariki, na alikuwa bado kijana too young, amefariki akiwa na miaka 41. Ni rafiki yake, alikuwa ni rafiki yake, na yeye alikuwa ni mfanya biashara. Akajiuliza maswali mengi, haya maisha ya mchungaji na sasa hivi mimi kweli nitaweza kuwa mchungaji? Is it possible to be a pastor? Akaona maisha ambayo mchungaji anaishi. Well, si nyinyi ni washiriki ndio mnasababisha wachungaji pengine tuishi maisha magumu, si ndio? Sometime mnashindana na mchungaji, ndio mnazeesha wachungaji pengine wengine, si ndio? Ama okay, I'm just joking. Lakini akayaona haya maisha ya huyu mchungaji na amefariki akiwa kijana miaka 41. Na in fact alikuwa na nia ya kuwa mchungaji, kwa hiyo alikata tamaa kabisa, akasema how can it be possible to become a pastor? Inawezaje kuwa rahisi kuwa mchungaji? Tena huyu mchungaji rafiki yangu amefariki akiwa na miaka 41. Lakini baadaye mwili kulikuwa kuna kitu kina struggle ndani ya moyo wake. Pengine inaweza ikawa niseme maisha ya dhambi yalimletea shida katika maisha yake. Lakini baadaye aliamua, nadhani baada ya mwaka hivi, akayatoa maisha yake kwa ukamilifu.
Akajisalimisha kwa Kristo, total surrenders, full time, akaamua kuwa mchungaji, na Bwana alimtumia vizuri tu. Wapendwa, kujisalimisha, tunahitaji kujisalimisha kwa Kristo maisha yetu. Tusiangalie mambo ya dunia hii. Ukiangalia mambo ya dunia hii alafu Mungu huwezi kumwamini kwa kuangalia vitu vya dunia hii. Mungu anaonekana kwa njia ya imani peke yake, sio kwa kuona. We walk by faith, not by sight. Tunatembea kwa njia ya imani, sio kwa kuona. Na mtu mmoja anasema, those who see the invisible can do the impossible. Wale ambao wanaona mambo yasiyoonekana wanaweza kufanya mambo yasiyowezekana katika dunia hii. Kwa nini? Kwa sababu wanayo imani ya kuweza kumwamini Kristo. Ukiangalia maisha ya mchungaji ama ya mtu fulani, ukikaa kwa namna hiyo, hautoweza kubadilika. Lazima uamue kujisalimisha kwa Kristo, ndipo utakapoweza kubadilika. Mtu mmoja anaitwa Carl F. Williams alisema hivi, kujisalimisha kikamilifu ndio ufunguo wa wokovu, wa kuzaliwa upya na ushindi dhidi ya dhambi na majaribu, na kwa ukamilifu wa Roho Mtakatifu. Sawa sawa na somo la jana kwamba tunapojisalimisha kwa Kristo, yani kujisalimisha ndio ufunguo wa wokovu, kama Paulo alivyowaambia Wakristo, toeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo hai, msitumainie mambo yenu ya kimwili, ya kidunia, tamaduni zenu, kabila, sijui nini, sijui nani. Wacha Yesu atawale maisha yako, wacha Yesu akutengeneze tabia. Kwa hiyo anasema kujisalimisha kikamilifu ndio ufunguo wa wokovu, wa kuzaliwa upya na wa ushindi dhidi ya dhambi na majaribu kwa ukamilifu wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo point, tunamhitaji Roho Mtakatifu atusaidie ili kuelewa wokovu, ili kuzaliwa upya, ili kupata ushindi dhidi ya dhambi na majaribu yote. Bwana asifiwe sana. Nimependa sana hii statement, lakini Mama Ellen G. White anazungumza maneno ambayo mimi yalinitia moyo sana, lakini pia yalinipa changamoto mimi binafsi. Yako mambo ambayo kama ambavyo nimesema na hasira, kama ambavyo nimesema wakati fulani nakosa control ya uvumilivu, haswa ninapoona kabisa jambo hili ninaonewa kabisa, I can speak, ninaweza kuzungumza. Na hii si kwa sababu yangu, kuna vitu ni kama hii tabia nimeirithi kutoka katika jamii yetu. Kwa hivyo Mama White anasema hivi, lakini namuomba Mungu anisaidie siku zote ili niweze kubadilika. Mama White anasema hivi, wengi hawajajisalimisha kwa Mungu, mara nyingi kwa kupuuzia, lakini badala yake wameshikilia maisha yao mikononi mwao wenyewe, wanatumia nguvu zao wenyewe, wanapungukiwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kumbe shida, tunapungukiwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Maana yake ni tumeruhusu ego zetu ziweze kututawala, tabia za asili, ile utu wa ndani uweze kututawala, ambayo ni karama inayotolewa karama zingine zote, inayoleta karama zingine zote za Mungu. Lakini kama ahadi nyingine yote hutolewa kwa masharti, kuna wengi wanaoamini na kuchukua hatua kutangaza ahadi ya Mungu. Wanazungumza kumhusu Roho Mtakatifu, lakini hawapati faida yoyote, hawasalimishi nafsi ili iongozwe na mamlaka ya kimbingu. Kumbe huwa tunatumia nguvu zetu, tunatumia uwezo wetu, tunatumia ushawishi wetu. My friend, ikiwa umefikia hatua hii, hautaishi maisha ya hatia maisha yako yote, hautoishi maisha ya amani. Lakini kama tutaruhusu, maana umeanza kujiwekea sheria, umeanza kujiwekea mipaka. Lakini kama utaruhusu Roho Mtakatifu akutawale, akusaidie, mimi nakuhakikishia kwamba Bwana atakubariki, Bwana atakupatia ushindi dhidi ya dhambi ukiamua kusalimisha maisha yako. Unajua wokovu ni process, ni process. Na shetani atakuwa, maana Wagalatia 5:16, mwili na roho vinavutana siku zote. Kuna wakati mwalimu wangu mmoja aliniambia, alinifundisha theolojia, ngoja nisimtaje hapa.
Ile nimesoma ni Desire of Ages ukurasa wa 672. Mwalimu wangu mmoja aliniambia wakati anahubiri, nisema wiki, alikuwa anasema shetani huwa ananikumbusha kwenda kuvuta sigara na kunywa pombe, lakini namuuliza sasa iweje? You see, napenda hichi kisa sana kwa sababu ni mwalimu wangu, alinifundisha vizuri na amekuwa ni rafiki yangu wa muda mrefu. Sasa iweje? Sasa iweje? Kwa hiyo siku zote mwovu huwa anatukumbusha kumbusha, taka kutujaribu, lakini tunaporuhusu Roho Mtakatifu kutake control, maisha yetu yanakuwa mazuri. Mimi mwenyewe kuna watu ambao sometime kama mchungaji napitia changamoto, lakini unakuta nafikia hatua kutaka kumchukia mtu, but ile hali inapokuja, Roho wa Mungu ananiambia no, just overcome it, stop it. Na kweli namshukuru Mungu huwa nina stop na Bwana ananisaidia kusonga mbele. Kwa hiyo tunahitaji Roho Mtakatifu, tusiweke masharti. Roho wa Mungu yuko, kazi yako ni kumchagua na kumruhusu. Utamruhusuje? Ni kusalenda maisha yako kwa Kristo. Step to Christ ukurasa wa 43 unasema hivi: kama wanadamu tunapinga kusalimisha uhuru wetu, lakini shauku ya Mungu kwetu ni kinyume. Kama wanadamu tunapinga kusalimisha uhuru wetu, lakini shauku ya Mungu kwetu ni kinyume. Mungu anatamani kutuponya. Haleluya! Mungu anatamani kutuponya, kutuweka huru, lakini kwa sababu hili huhitaji kubadilika kikamilifu, kufanywa upya kwa asili yetu yote. Tunapaswa kujitegemeza kikamilifu kwake. Lazima tuweze kujitegemeza kikamilifu kwake. Ngoja nisome na quotation hii, pengine ni ya mwisho. Anasema, lakini mfinyanzi anaweza kutenda kazi tu kwa kutumia udongo ulio mkononi mwake. Ndio maana tunajitoa kwa Mungu. Kusalimisha nguvu zetu zote kwa Mungu hurahisisha tatizo la maisha, huafifisha na kupunguza maelfu ya mapambano dhidi ya tamaa za moyo wa asili. Ile tulisoma jana, moyo wa asili, tabia zile za asili. Kila mtu, mimi ni Mzaramo, Wazaramo original ni wakorofi, ni wakorofi, tunaongea, tuna hasira, tunaongea sana, lakini Mungu kila siku ananisaidia. Mungu kila siku ananisaidia kujaribu kujicontrol. Mimi kukaa na jambo linaloniumiza sio rahisi, lakini Bwana kila siku ananisaidia na anatumia marafiki wananisaidia. Kwa hivyo hebu Bwana atusaidie ili zile tabia zetu za asili ziweze kuweza kuondoka. Jaribu kuangalia mambo muhimu. Tunapoamua kujisalimisha kwa kuachana na uovu kabisa, upendo unatawala katika maisha yetu. Upendo wa Kristo unatawala katika maisha yetu. Lakini pia jambo hili la kujisalimisha ni swala la ibada. Tunapotoa viungo vyetu, tunapotoa maisha yetu kwa Kristo ni ibada. Yesu anachukua control ya maisha yetu, anatawala maisha yetu, anaongoza maisha yetu. Tabia zetu zinafanana na yeye. Hili ni swala la ibada, sio swala ambalo ni la kawaida, lakini pia tunaachana na uovu. Hii ndio key text, waraka wa kwanza wa Yohana 5:18. Wapendwa, kama siku hizi 10 za maombi hazitotusaidia kuachana na uovu, hakuna, sidhani kama hizi siku 10 hazitotusaidia kuwa na reconciliation. Kumbuka ile fungu kuu Warumi 12 aya ya kwanza, Paulo alikuwa anaongea na Wayahudi pamoja na mataifa, walikuwa hawajareconcile, hawajakuwa na upatanisho. Kwa hiyo Paulo anawahimiza wafanye reconciliation pia ya wao kwa wao ili waachane. Mpendwa, tuachane na uovu. Yohana wa kwanza 5:18 anasema, tunajua kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala mwovu hamgusi. Anawezaje kutokumgusa? Kwa sababu ameamua Kila siku, kama tulivyoambiwa, tudumu katika maombi kila siku. Yesu alidumu katika maombi kila siku, na hiyo ilimsaidia kuyashinda majaribu yote kama mwanadamu kila siku, na hiyo ilimsaidia kama mwanadamu kuachana na uovu wote. Na anatufundisha na sisi tuweze kushinda hii hali kwa njia ya maombi, majaribu yote kwa njia ya maombi, kwa maana ya kujisalimisha kwa Kristo, kulisoma neno lake na tukubali kubadilika. Hilo ndio jambo la muhimu. Hebu katika siku ya leo mimi nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu kwa somo la leo. Ni somo ambalo linahitaji Roho wa Mungu. Masomo yote yanahitaji Roho wa Mungu. Ni masomo magumu kwa kweli, hata mimi mwenyewe si yote ambayo nimeyazungumza hapa. Niseme ukweli kwamba ninaweza kuya practice kwa uwezo wangu, lakini namuomba Roho wa Mungu aweze kunisaidia. Nina watu ambao sipatani nao, hatuzungumzi vizuri, lakini nina njia yangu mwenyewe ya kuitumia ili kuonyesha kuwa, si kuonyesha tu, lakini kuwa pamoja nao. Mpendwa rafiki yangu, ninakusihi tumuombe Mungu atusaidie. Bila kujisalimisha maisha yetu ni ngumu. Tunamhitaji Yesu. Tunahitaji kujisalimisha kwa Kristo. Huu wimbo nitauimba tena, nitauimba wakati tunaenda tuimbe kwa kutafakari, namba 122. Yote namtolea Yesu, I surrender all to Jesus. Yote namtolea Yesu. Hivi hebu hakikisha pia unapatana, tumia njia ambayo unaona rahisi itakusaidia kupatana na ndugu yako, kupatana na rafiki yako, kupatana na kiongozi wako, kupatana na aliye chini yako, kupatana na mke wako, kupatana na mchumba wako, kupatana na rafiki yako, kupatana na mshiriki mwenzako, kupatana na jirani yako. Mpendwa, kama hatutofanya hivyo, sio rahisi kusema tunamwabudu Mungu. Masomo haya yote ni magumu, lakini tunaomba Roho wa Mungu, kama tumeelekezwa, tudumu katika maombi siku zote, na Bwana atatusaidia. Tuimbe wimbo huu alafu tutakwenda kuomba. Yote namtole. Leo tutaimba tu beti la kwanza. Tutaimba beti la kwanza. Yote namtolea Yesu, moyo wangu ni wake, ninavutwa na upendo, kwa hivyo najitoa. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Upendo wako hushinda, Yesu natoa. Tuombe. Baba, nakushukuru sana katika jioni ya leo. Asante kwa nafasi hii ambayo umetupatia Bwana. Bwana, tukiangalia maisha ya Paulo kabla ya kukutana na wewe hayakuwa yakikupendeza wewe, lakini anatupa mfano mzuri akizungumza na kanisa la Rumi, Wayahudi pamoja na wa mataifa. Na hata leo anazungumza nasi kwa njia yako ya Roho Mtakatifu kwamba tuitoe miili yetu kwa dhabihu iliyo hai takatifu, maana hiyo ndio ibada yetu inayokupendeza wewe Bwana. Bwana, nakusihi, tengeneza tabia zetu, tengeneza maisha yetu ili Bwana yafanane na wewe, na Roho Mtakatifu atake charge ya maisha yetu. Na mwisho Bwana, utupatie upatanisho Kati ya familia, baba na mama, watoto walio katika mahusiano kiuchumba, kirafiki. Bwana, katika uongozi, viongozi wapatie upatanisho, ili Bwana tuweze kuenenda katika utukufu wa jina lako. Bariki na kanisa lako takatifu, hata mwaka huu utakuwa na chaguzi mbalimbali. Bwana, leta roho ya upatanisho, leta roho ya kujisalimisha, na Mungu jina lako likaweze kutukuzwa, ujipatie watendakazi watakaoliongoza kanisa lako tena Bwana kwa miaka 5. Bwana, tunakuomba ukumbuke kazi yako ulimwenguni kote, na zaidi Bwana jina lako likatukuzwe. Naombea marafiki zangu, ubariki shughuli zao za kila siku, na uweze kuwaponya kama wana magonjwa, ukawaponye na ukawapatie mahitaji yao. Na zaidi Bwana, masaa matakatifu yanapokaribia, tunaomba Roho wako Mtakatifu aweze kuwa pamoja nasi, tukuabudu katika roho na kweli, na jina lako litukuzwe na mapenzi yako yatimizwe, katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina. Basi Bwana akubariki, tukutane tena siku ya kesho jioni. Kesho ni Sabato, lakini nitajitahidi jioni saa 11:30 niwe pamoja na wewe hapa. Bwana akubariki sana. Tuendelee kuyasalimisha maisha yetu kwa Kristo, katika jina la Yesu, amina. Bye bye.